Baada ya dongo letu la leo, hii ni time ya kuweza kumtambua mgeni ambaye tuko naye studio aweze kujitambulisha kwenu before ajaanza kutuonyesha his talent and skills. Tuanze sawa.
Okay, mi naitwa Pesa Boy na mi ni mwanamuziki wa kizazi kipya, napiga cover na napiga nyimbo za kwangu mwenyewe. So nimekuja kwa ajili ya kujitambulisha. Sijaja na nyimbo kama ilivyo kawaida, ila kwa leo nimekuja kwa ajili ya kujitangaza niweze kupata watu wa kunisupport. Yes.
Kwa nini Pesa Boy? Una pesa mengi?
Pesa Boy, Pesa ni jina la familia, ila boy iliongezewa kwa sababu na watu bwana, kwa nini usimalizie boy, unajua? Ila Pesa ni jina la familia, yes.
Yaani jina la familia zina
Yaani kwamba babangu anaitwa Pesa, babu anaitwa Pesa na mimi naitwa Pesa. Yes.
ba, eh?
Yaani ni jina la familia ambalo liko kwenye ukoo.
Subiri kwanza, yani babu aliitwa Pesa, babako naye akaitwa Pesa.
Yes. Pesa. Babangu kaitwa Pesa na mimi nikaitwa Pesa.
Sasa lile jina la ukoo linaitwaje?
Ni kwa sababu linatumika tu.
No, yani as in yeye baba yako anaitwa Pesa, babu yako anaitwa Pesa.
Yes.
Sasa lile jina la pili, wewe unaitwa Pesa nani?
Yes. Jina la pili, mimi naitwa Anderson Pesa.
Aha, Anderson Pesa.
Yes. Pesa, yes.
So yani Pesa ni jina la ukoo, sio jina la kwanza zaidi.
Jina ambalo lipo kama la ukoo. Yes. Yes.
Umenistua kidogo.
Okay.
Nitaka niseme kwa hiyo nao ukipata mtoto nao ungemuita Pesa naye.
Hapana, hapana.
Yeah, kwa hiyo unaitwa Anderson Pesa.
Anderson Pesa.
Okay, tuimbe basi.
Okay. Do you believe in love? How crazy it could be, baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't bring. Do you believe care, baby? Nibakonda yo komeza. You are my fantasy, you're my only desire. Kukutekeleza niola, bituma ntasinzira, 'cause make me fire. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Oh, can we go slowly? 'Cause I can't take it. Oh yeah. 'Cause I can't take it. Samboira kuruse. Samboira kuruse. Sukumane vyo ya kutari. Jichunge mama, katusitopenda ni kukose mpenzi we. Samboira kuruse, sukumane vyo ya kutari. Jichunge mama, katusitopenda ni kukose mpenzi we. Asubuhi kukikucha, mina zianza pilika. Mchana kutwa kutafuta, nikutunze langu ua. Kwa uzuri ulona, na kuacha nyumbani peke yako. Roho inaniuma mwenzio, natamani nishinde kando yako. Minapata homa, oh baby, vitu kama hivyo bro. Yes.
Inawezekana vikawa ndo hivyo.
Yes.
Unapofanya copy,
Yes.
kuna umuhimu wa kupita na chords zile zile au ni vizuri ukizibadilisha? Mimi natamani kujua.
Kodi zipi?
Yeah, unazopiga na nini. Unajua kuna mtu mwingine akipiga gita unaisikia nyimbo kama kabla hata hajaanza kuimba unasema ndo yeye.
Okay. Okay, nishakupata kwamba key yake.
Yeah.
Zipo baadhi unaweza ukapiga lakini sio lazima. Kwa sababu nyimbo ni nyingi, nyimbo ni nyingi. Kwa unakuta unaweza ukapiga kodi. Mfano kama mimi nimeunganisha nyimbo mbili. Kwa hiyo utajikuta kwamba ile kodi uliyopiga utahamia kwenye wimbo mwingine. Sio lazima, lakini zipo ambazo zinapiga kodi yenyewe.
Hem, tusikie.
Mfano kama hii hapa. Oh, to distance, what shall we do? Since what shall we do? Oh, to distance, what shall we do? Jino Rwanda se kuchengeta rufu mu mawoko.
Kani winao utachiwa nani? Jino Rwanda se kuchengeta rufu mu mawoko. Kani winao utachiwa nani? Oh, todisanze, what shall we do?
Anaitwa Anderson Pesa au unaweza ukamuita Pesa Boy.
Yes.
Okay fine, unapiga covers, unapiga na nyimbo zako mwenyewe.
Yes.
Ni nini ambacho kina hold back mpaka sasa hivi hujawa big artist ukizingatia you can play an instrument?
Ya, nahisi ni support kwa sababu mimi nimeanza kuhustle kwenye studio kurekodi nyimbo na pia kwenye kupiga gitaa sijaanzia hapa, nimeanzia mtaani nilikuwa nawaburudisha watu, lakini ikafikia hatua kwamba kwa sababu najua kupiga gitaa, kwa nini hustle kwa muda mrefu? Kwa nini sitafute sehemu ambayo mimi nitajibrand kwamba watu watakuja wanikute kuliko hii kuzunguka, si unaenda wapi unawapigia watu wa mtaani, kama hainiongezei nguvu, unajua.
Kwa wewe unataka msaada wa aina gani?
Nahisi ni kupata mtu wa kusupport kuingia studio kurekodi, kwa sababu tayari sasa hivi vitu ni fedha, unajua. Kurekodi audio, kushoot video, lazima upate fedha. Kwa sababu mimi ni mtunzi.
Ukienda studio unaweza ukamwomba tu producer, bwana, nifanyie kitu, ukizingatia wewe tayari ushazunguka studios nyingi.
Yes, hiyo ipo, lakini mwisho wa siku utakosa chance kwa sababu inahitaji upate mtu ambaye tayari anafahamu hayo mambo ya muziki, industry ya muziki, kwamba anajua atapita wapi, unajua. Yes.
Yaani nachomaanisha not everybody anakuwaga na mtu, lakini watu wanaingia studio na record na nani, tumeshaona mifano wengi sana.
Kule ndio.
Yupo King Shua pale, alikuwa hajui mtu lakini akafanikiwa kurekodi na akaenda studio na nyimbo zimetoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huwezi kuhusani na wewe unaweza kaanza hivyo hivyo.
Nishafanya hivyo lakini bado sijapata nguvu ya kusupport kwamba kurekodi nyimbo, nisharekodi studio nyingi tu na nikajaribu shoot video lakini bado sijapata nguvu ya kusaidiwa. Yes.
Okay.
Yeah.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Na wiki hii kwenye Coke Studio Africa design kama Cherie Baroten anakutana na kutoka Mozambique anakutana na Jux kutoka Tanzania kwa ajili ya kuhamasisha mapenzi ya kweli na sio mapenzi ya vitu, right? Alafu pia huku tunaye Mkenya Khaligraph Jones anayekutana na Nigeria, yani Rude Boy, kufanya bonge moja la, wanasemaga big break debut, yani kumtambulisha yule msanii mpya kabisa kwenye industry vizuri, anayefanya vyema kwa ajili ya remix maalum. Unakosaje kuangalia Coke Studio wiki hii Jumapili saa 2:30 usiku? You should do that with me so that you don't want to miss out. Bruh, give me something more, man.
Uloli wahi dudula, uloliwe wahi dudula, uloli wahi dudula nangwe sinsa. Uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula nangwe sinsa. Sulezo nyembezi ntakwetu, sulezo nyembezi ntakwetu, sulezo nyembezi ntakwetu nangwe sinsa. Sulezo nyembezi ntakwetu, sulezo nyembezi ntakwetu, sulezo nyembezi ntakwetu nangwe sinsa. Uloliwe loliwe waha we dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula nangwe sinsa. Uloliwe loliwe waha we dudula, uloliwe wahi dudula, uloliwe wahi dudula nangwe sinsa. Rafiki yangu mpendwa, naja kwako siku nyingi, wanipokea kwa uzuri siku zote. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, kwako sawa waniombea Mungu. Moyoni mwangu najua nina rafiki huyu wa kweli, hakuna yule ambaye atakuja kati yetu. Wakati sina wanipa nitakacho, usiti nisemacho, kwako sawa waniombea Mungu. Oh, kuna watu na viatu dunia. Oh, kuna watu wasiopenda maendeleo. Ukiwa nacho cha wauma ndani kwa ndani, achana nao, waepuke haraka sana.
Deka kama mtoto, nitakubembeleza mini wako, nitazidi kupa vitu moto moto, mapenzi kupendana si mchezo, na kusi usije niacha mimi soremba, najisi na mimi nisije kuacha wewe soremba. Tunavyoishi wanadhani tunadanganyana, si rahisi amini, mimi nawe tukajatengana. Usende mbali nami, usondoke mbali nami, mimi bado nakupenda, kukupenda nakupenda, usije kwenda mbali nami, kukupenda nakupenda, usije kwenda mbali nami, nakupenda.
Nice, great stuff. Mi nataka kujua unaweza unani inachukua time ipi kuishika nyimbo na kuweza kuiperform?
Kwa sababu kwa muda huu kwangu mimi inachukua hata siku mbili siku tatu, kwa sababu watu wana request sana, unajua. Mfano Desemba ni bwana nataka wimbo fulani, nataka wimbo fulani. Kwa lazima upambane sana hata kwa siku uweze kufahamu huo wimbo. Inakuwaga vigumu, lakini kwa sababu tayari ni kazi uliyoichagua lazima upambane, unajua.
True that.
Yes.
Nipe latest ambao unahisi kama inaweza ikawashangaza watu kwamba umeweza kuishika sasa hivi.
Kwa sasa hivi
Mpya mpya yani.
sema hii sio mpya, lakini ni request ya jana niweze kuiperform. Ni nyimbo ya Aslay. Ilikuwa inakuumaga ukiniona naye, ilikuwa inakuchomaga mwanaume we, ulitamani wewe ndo uage mimi, ndo maana nilivyomwacha ukaamua we hauna, we hauna, hauna moyo kabisa, we hauna, we hauna, hauna moyo kabisa, we hauna. Alipopika chakula ulikuwa wakajiko, sikujua ni kwa nini, nilijua ushemeji tu. Kumbe kule mlikuwa mnapanga ya kwenu ninyi, mpaka umemteka umekuwa gaidi chu. Nimekubali, nimekubali, yeah, nimekubali, tamwita shemeji. Nimekubali, nimekubali baby, nimekubali, tamwita shemeji. Shemeji.
Mimi natamani kujua wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Bukoba bro.
Bukoba, eh?
Yes.
Yeah, I can hear the L and the R's in there, man, struggling to get out. So mimi nataka unipigie ile ambayo ulisema unayo, ambayo uliandaa kwa ajili ya mwenyekiti, you know, right there, yeah.
Okay. Mara ya kwanza namuona moyo wangu ukatabasamu, nikaiona Tanzania ya maendeleo. Kwani pendo lake kwetu ni furaha tele, tena hanaga choyo, mwenye moyo mkunjufu baba. Yeah. Sasa nani atapinga? Icon tuzo tumeona, niwezeshe usinikwamishe, tumeona we amefanyia. Mungu akulinde daima, akuepushe na mabara. Mungu akulinde daima. Mungu amulinde daima mzee Mengi wetu. Mungu akuongeze baraka na ujasiri baba. Ameifanyia amani Tanzania, ameifanyia ajabu ITV, oh, ameifanyia amani 5Selekt, oh. Sasa Nani atapinga? Oh, IPP tunaiona. Ah, oh, sasa nani atapinga? Matunda yake tunayaona. Mzee Mengi, Mungu akulinde daima. Oh. Mungu akulinde daima, akuepushe na mabara, akuzidishie mali nyingi. Oh. Hii ngoma iko studio bro. Hiki ni kipande kidogo tu. Nilitaka niachie lakini kaona bado kwa sababu bado sijajulikana. Inabidi kwanza nije nitangaze kama hivi kwamba kuna kipande kama hiki. Nimeenjoy sana unajua kwangu mimi. Inawezekana mtu mwingine anaongea kwamba dogo kwa sababu anatafuta kiki au anataka aonekane. Hapana.
Why umeshaanza kufikiria hivyo wakati
Ni kwa sababu nataka nielezee kiuhakika kwamba iko hivi. Mimi kwenye maisha yangu na enjoy sana watu wanaosupport unajua. Na katika kauli zake alikuwa akisema kwamba kutoa au kuwasaidia walemavu ni moyo, unajua, sio mpaka uwe na fedha.
Ya, mimi nataka kujua kwa nini wewe unahisi kwamba watu wanakufikiria hivyo kabla.
Yes. Ah, he, sasa nataka nije hapo kwa sababu sijajulikana, unajua. Inawezekana angekuwa ni mtu mwingine kwamba tayari ashakuwa kwenye industry, watu wanasema ah fresh, unajua kwamba, ila kwangu mimi mtu mwingine akasema ah iko hivi, lakini nini ni reality kwamba na enjoy sana kwa kitu alichokifanya, unajua. Yes.
Alright, inabidi tuondoke na short break right now. Shout out kwa wale wote ambao wameamua kubaki kule, sawa, lakini sisi tuko mule mule kwa sababu Vodacom ndio mpango mzima, tunazipokea zile tuzo point zenye thamani ya mpaka ya bilioni 1. Kama ulikuwa hujui, sasa habari ndio nakupa kwamba unapofanya muamala wowote ule kupitia M-Pesa au *150*00#, au unaweza ukapakua application ya M-Pesa na kufanya muamala aina yote, either kununua voucher, kununua vifurushi na vitu kama hivyo. Ni kujipatia tuzo points tu ndio mpango mzima sasa hivi. Yajayo yanafurahisha. Let's go for a short break and we'll be right back. Welcome back in the building. Shout out kwa wale wote ambao wanatuma comment zao kupitia Facebook page yetu ambayo ni www.facebook.com/jtv.tv. Jina lako lina maana gani? Mtu akikuuliza hivyo.
La Pesa Boy. Ah, Pesa Boy. Nahisi boy ni kama kijana.
No, tuachana la hiyo. Twende Anderson. Yani yeye.
Anderson. Ah, nahisi sijawahi kumuuliza hata babangu, lakini sijawahi kuuliza.
Ndiye kumuuliza mzee. Inabidi basi si ukikaa chill ukichill Google nini maana ya Anderson.
Maana Anderson.
Jina hilo linamaanisha nini?
Okay. Sawa.
Lakini Tony inamaanisha brave. Mimi jina langu ni Tony, jina langu halisi.
Tony, okay.
Brave yani kwamba mtu ambaye haogopi, yani yuko strong, yani hatetereki, stuff like that.
Okay. Okay.
Ni nimegoogle leo asubuhi.
Maana inasaidia sana.
Yeah, knowing that is good, bro.
Kweli.
Sema kwa hali ya hii sasa hivi maisha yanavyoenda ni tetereka kupo. Oa, nataka nisikie ngoma yako tu kwa udogo tu ili tukiwa tunafunga tuna sign out.
Ngoma yangu mwenyewe, okay.
Jamani, sisi tumemalizia hapa, ilikuwa ni show poa sana. Kwa kucheck Instagram kwa kupitia jina gani?
Pesa Boy. Oh yes.
Pesa Boy. T-Boy 360 on all social networks. Tunamalizia hivi.
Mwonekano wangu kutwa kiguu na njia, natamani japata siku ikajirudia. Picha yako nuru kutani na niangazia, umenifinyanga kama tonge. Oh baby. Yeah. Ulivyonifinyanga kama tonge, kutwa mawazo yanisonge, upendo nasikiaga ni vidonge. Oh baby, ah, nilijipa imani kuwa nitapendwa nawe, kumbe na kanda kovu mwenzangu narusha mawe, bado riziki naingojea, ah, mpaji ni Mola utarejea. One time mi mwenzako fanya urudi, one time mi sija, ah, mi mwenzako fanya urudi, hata silali. Ulivyonifinyanga kama tonge, kutwa mawazo yanisonge, upendo nasikiaga ni vidonge. Nilijipa imani kuwa nitapendwa nawe, kumbe na kanda kovu mwenzangu narusha mawe. Ah, bado riziki naingojea.